Bwana, leo nakuletea kitu kinachoitwa majiji au nchi zenye starehe nyingi sana ulimwenguni, zile kwenye ile nafasi 15 bora. Nakuletea 15 nikiwa na maana kwamba leo utajifunza ni nchi gani duniani zinaongoza kwa kula bata, bata batani. Watu hawataki ma stress, watu hawataki chochote kinachohusu kuumiza kichwa. Watu wanataka kuona maisha yanakwenda vile vile wanavyotaka wao, sio yanavyotaka yenyewe. Unaona, watu wanayapangia maisha, watu wanayaamulia maisha kwamba nini cha kufanya, wapi twende, nini cha msingi cha kuzingatia kwenye maisha hayo. Kwa hiyo ukijua kabisa kuna most luxury countries katika huu ulimwengu zinatajwa kwamba zinakuwa zinakula ile bata au starehe iliyopitiliza. Unaona, starehe ambazo zimepitiliza katika ulimwengu huu, watu wanafanya starehe sana duniani hapo, usifanye mchezo. Nafasi ya 15 naanza na baba wa starehe wanaitwa Waingereza. Waingereza shika nafasi ya 15, ni watu wa bata sana. Ukiangalia Waingereza bana, wao bata lao sio la kitoto. Wanakula bata sana ambalo sio la kitoto. Ukifika kule watu wanajaa kwenye mamechi nini, mafukwe, manini. Mechi za Uingereza ligi yao inajaza sana, ni ligi pendwa sana na watu wanapenda kila kitu ambacho kinaendelea kule Uingereza. Watu wanatajwa nafasi ya 15 hiyo Waingereza wako nafasi ya 15. Bata batani bana, Uingereza sio nchi ya kitoto kwenye masuala ya bata. Unaona, wako nafasi ya 15. Nafasi ya 14 wanatajwa watu wengine tena. Ukiondoka kwa Uingereza unataja watu wengine tena wanaitwa Hispania, wa Spain. Spain bana, majiji kama Malaga, kule ukifika Malaga kule bana kuna beach, kuna mahoteli, kuna kila kitu ambako watu hawatanii swala zima la starehe. Wanafanya starehe sana ndani ya Hispania. Watu wanajiachia sana, sio kitoto. Unaona, wanajiachia sana, sio kitoto ndani ya huko Hispania. Nafasi ya 13 wanasema New Zealand. New Zealand makampuni mengi watu wanakwenda huko wakiwa na mandege binafsi na makila kitu, wanakwenda New Zealand kufanya starehe ambayo sio ya kitoto, ni starehe ya gharama, watu wanajiachia sana New Zealand. Nafasi ya 13. Unaona, nafasi ya 13. Nafasi ya 12 wako Wagiriki. Wagiriki bana ni watu wa starehe sana, watu wa starehe mno, wanajiachia sana. Kwa hiyo nchi yao inashika nafasi hiyo hapo. Ni nchi ya zamani sana ukiangalia hata kwenye Biblia utaikuta. Kwa hiyo watu wake wanatajwa kwamba ni moja ya watu ambao wanafanya starehe, wanakula bata batani, wanafanya kila kitu ambao roho inapenda katika dunia hii. Lazima watu wajiachie sana huko. Yaani hawataki stress watu. Mambo magumu magumu mnaenda sehemu nyingine, lakini Wagiriki wao wanakuambia sisi bwana hapa starehe ni muhimu sana. Nafasi ya 11 wako Thailand. Thailand bana hapa moto mchibuyu. Maana yake unazungumzia Thailand, watu wanafanya starehe sio ya kitoto. Starehe yake ni kubwa sana, watu wanaoifanya wanajiachia sana. Watu wengi wanapenda kwenda kwenye nchi hii kwenda kufanya zile anasa. Kuna wakati mpaka Papa alishakuwaona na kuwaonya kwamba mazee, imefika hatua bana, mumsikilize hata Mungu basi, maana ni watu ambao sasa da namna gani vipi wao starehe inaachiwa sana ndani ya Thailand. Thailand mambo ni magumu sana Thailand. Kwa starehe ya kufa mtu. Thailand inatajwa kwenye nchi ambazo watu wake wanafanya starehe sana, sio kidogo. Thailand. Sasa baada ya kuona Thailand kwamba ni nchi aina gani, ni nchi aina gani kwenye upande wa starehe, tunahamia nafasi ya 10, tunakuta Australia. Australia sio mchezo, ni nchi bara hii, lakini watu wake bwana hawana maslahi masihara linapofika swala la starehe. Nafasi ya 10 wa Australia. Kuna vitu vingi wameona rekodi. Beach ziko za kutosha, mahoteli ya kifahari sana, na ni sehemu nzuri sana kufanyia shopping, kupeleka mpenzi wako. Basi ukitaka kuingiliwa, mpeleke Australia. Kama pesa zinakuwasha, nenda Australia. Kaangalie jinsi gani wazungu wamezibuka upande wa starehe huko Australia. Nafasi ya 9 hawa wanaitwa Italia. Waitaliano bana toka zamani bana. Mashopping ukitaka masaa ya gharama, viatu vya gharama, miwani, suti, wadada wazuri, basi ukifika Italia utakutana na watu ambao wamebobea, wasomi wa starehe, watu wanaojua starehe. Italia wanafanya starehe sio kidogo. Ni watu wa kujiachia sana, ni watu ambao kwa kweli Mungu awasaidie kwa kweli. Ni watu ambao wamejitoa fahamu sana kwenye swala zima la starehe. Watu ukienda huko unaingiliwa, unaingiliwa kweli kweli, usifikiri mchezo. Nafasi ya 9. Nafasi ya 8 bana, nenda Japani. Japani hakuna masiara, watu wanafanya starehe sana sana, sio kidogo. Japani watu wanafanya starehe zile kubwa kubwa ambazo Ukifika Tokyo na majiji mengine ujue kabisa ni jiji la starehe, na watu ukipata hela wanapenda kukimbilia Japani. Ikiwa katika nafasi hiyo ya nane. Unaona? Nafasi ya saba bana, kuna visiwa vya Maldives. Hivi visiwa sio mchezo Maldives. Unajua nchi za visiwa visiwa hizi kanchi kadogo sana Maldives. Lakini bata lake sio la kitoto. Ukifika Maldives ujue kabisa utapokewa na kitu kinachoitwa starehe, yani bata batani, watu kujiachia, watu wanafanya starehe Maldives, kila mtu na kwake, sio kwa hoteli, sio kwa kwenda bichi, sio kwa kila kitu chochote. Waambie kitu watu wa Maldives kwa habari ya starehe. Hela ipo. Watu kwa kusema maandamano kwa Maldives ngumu sana. Watu hawataki hiyo biashara. Baada ya Maldives unaangalia hapa nafasi ya sita, kuna jamaa anaitwa Ufaransa. Nenda Paris, nenda huko utaona starehe. Watu wanajua kutumia hela, watu hawana huruma na hela, watu wanakamua hela tafiri vile wanaziokota, au kuna sehemu wanachuma, au kuna shamba la hela wanavuna, yani hawajali mpaka wanawaza wa jamaa, sijui chanzo chao ni kipi cha mapato nje na sisi wenyewe tunahangaika humu. Sisi tunahangaika hasa sio kidogo, lakini nafasi hiyo hapo wanashika Wafaransa wakiwa kwenye nafasi ya sita. Unaona, nafasi ya tano wanasogea macho madogo tu Singapore. Singapore moja nchi ambayo naikubali sana sana sana, sio kidogo. Bata lake sio la nchi hii. Singapore wanakula bata sana, sio kidogo. Kitu gani ambacho Singapore hawajui kukifanya? Kihusucho starehe au bata la kujiachia. Watu wengi wanapenda kwenda Singapore kucheza makamari, kula bata, kutumia hela, kitu wewe napenda ndani ya Singapore. Unaona hiyo nafasi hiyo inazungumzwa ni nafasi ya tano. Nafasi ya nne ni wa Marekani. Marekani ni nchi ya nne duniani kwa starehe duniani. Watu wanafanya bata, kula bata batani, watu wanajua bata, basi wako nenda Marekani. Utaona watu wanavyosumbua hii dunia kwenye swala zima la bata. Si mchezo. Bata juu ya bata. Watu hawajali habari ya matumizi, watu hawajali chochote, watu hawaogopi chochote, watu wanafanya chochote wakati wowote. Na una cha kuwafanya. Sababu hela si ipo. Unaona? Hela ipo. Magari ya kifahari yote unayakuta huko, makasino unayakuta huko. Nenda visiwa vya highway kule, nenda New York City, wana miji mingi sana starehe. Wenyewe wanasema nchi yao ni VIP. Unaona, ile ni VIP. Unaona? Ukizungumzia VIP, wanazungumzia nchi ambayo hakuna masiara kwenye swala zima la starehe. Nafasi ya tatu wako Monaco. Ni visiwa viko kule Ufaransa kule katika kitongoji fulani hivi. Unaona, kikiwa chini ya Wafaransa. Hatari tupu Monaco. Unakuta namna kwa mfano unakuta hizi saa tu ya kawaida bei ndogo sana kajambanani inakuwa saa inaweza 150,000, unaona saa 150,000, yani saa hiyo ndio ya kijinga, hata mjinga tu anaweza akanunua 150,000. Kiatu cha 100,000 ndio viatu vya wanavaa kina mimi huku ni 150,000, kikipungua sana 100,000, yani hicho ni kiatu cha mjinga wa mwisho kabisa 100,000. Msosi unakuta wa kawaida 20,000, anakula mtu mchovu, naomba 20,000, anakula mtu mchovu kabisa kabisa kabisa. Unaona kichwa laki 20,000. Unazungumzia tu mtu ambaye amechoka sana huyo bwana, ndugu yangu. Da, chakula cha 20,000 da, si unaishije mwanangu. Nafasi ya pili wako United Arab Emirates UAE. United Arab Emirates ambao wanaweza wakawaita wale ndo Dubai. Dubai ni nchi ya pili duniani, watu kula bata batani, watu wasikii la mkuu wala wavunjiki guu kama huku. Huku usikie la mkuu uvunjika guu, kule uvunjiki. Wanaongoza kwa starehe duniani ni wa Uswisi. Nenda Uswisi, kuna wazungu smart sana kule, kuna bata batani, watu wanafanya starehe sio ya kipolepole, ni zile starehe kubwa kubwa ambazo ukiziona hutaamini kama hawa watu wamezaliwa kweli au wamedondoshwa toka mbinguni. Basi majina yangu ni Silas Nditi, endelea kutazama au enjoy channel ya Nditi Online TV.